Naam, ni wakati wa Tangatanga za kwangu mpendwa msikilizaji, na kidogo tu kwa kiduchu tupate kwenda katika maeneo kadha wa kadha. Na kwanza kabisa nianzie katika eneo la kule Chuu, inaitwa Chuu Mbooni kule, ambapo kuna kipusa mmoja wa hapa kwenye familia moja aliolewa pale, ambapo basi yasemekana kwamba alililia mumewe alipomkataza kuendelea na biashara yake. Habari zinasema kwamba mumewe hufanya kazi, mumewe yeye hufanya kazi, lakini basi mbali na nyumbani, na ni nadra sana kutembelea familia yake. Juzi jamaa huyo alifika nyumbani na akakaribishwa kwa furaha. Jioni siku hiyo aliwatembelea wazazi wake na mamake akamwambia kwamba huenda mkewe alikuwa na mipango ya kando. Kwa hivyo haya, unajua naanza kushangaa. Unajua kwa sababu ana biashara. Unajua mama, kama tuseme mke wako ana biashara tuseme ya kuuza mboga, biashara ya pale nyumbani ndogo ndogo. Kuna wateja wanakuja, wanakuwa marafiki, wanazoeana. Kwa hivyo je, kwa kuwa na hao wateja, does it mean ni marafiki zake? Does it mean si mwaminifu kwa ndoa yake? Kwa hivyo jamaa akaambiwa, unajua jamaa juu anafanya kazi mbali na mkewe, akaambiwa kwamba mke wako si mwaminifu. Kwa hivyo jamaa akaambia mke wake achana na hiyo biashara kabisa. Nashangaa, is it true? Okay, achia pale. Nikatoka kule mpendwa msikilizaji, nikaenda katika eneo moja la kule, nikavuka milima mabonde, nikafika katika eneo la kule Magongo Mombasa, ambapo bodaboda mmoja alifurushwa kwa stage na wenzake wakilalamika kwamba ana hirizi. Yaani kuna jamaa mmoja wa bodaboda ambaye wateja wakikuja wote wanaenda kwake. Wateja wakikuja, kwa hivyo bodaboda wengine wakasema hai, kwani sisi hatujui kubeba wateja? Na wakafika mahali wakasema huyu jamaa ako na uchawi, ako na ndumba huyu. Kwa hivyo wakamfukuza stage, kisa na maana ana uchawi, unafanya wateja wote wakikuja ni kwake. Vitu kama hivi zina exist. Eti mtu akija akienda akiwa na uchawi, wateja wote wanamwendea. Wana bodaboda mniambie, je, does it exist? Exist I mean. Wana taxi mniambie pia, sijui. Haya, nikatoka kule nikavuka milima bonde kwenda maeneo ya kule Kiatuni Machakos. Na kule Kiatuni Machakos inasemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa aliandaa kikao cha familia na kutangaza kwamba alikuwa ameshindwa na maisha ya ndoa. Na jamaa huyo ambaye amekuwa akitorokwa na wake anaowaoa alisema amegundua hana bahati ya kuishi na mke. Na akasema yani wake wamenitoroka wengi, kwa hivyo mimi sina bahati ya kuishi na mke. Kwa hivyo kila ambacho anasema kwamba mniruhusu tu juu mimi nimeamua nisioe kwa sababu siwezi ishi na mke, ni kama sina bahati tu. Kuna kitu kama hiyo, mtu kutokuwa na bahati ya kukaa na wake. Wakikuja wanaenda, wakikuja wanaenda, sijui. Kama wewe ni mmoja wa familia yake, utamruhusu achana, useme kwamba wewe usiwahi oa basi achana naye. Na je, okay, hiyo neema ako nayo kaa bila mtu? Sijui. Wacha nimalizie mpendwa msikilizaji katika eneo la Kisauni Mombasa, ambapo basi kuna majamaa wa hapa Mombasa, Kisauni Mombasa hapa, ambapo basi jamaa wawili marafiki ambao ni marafiki wamekasirishwa na wake zao. Yaani jamaa wamekutana wakiongea, unaona katika yale mazungumzo wanakasirishwa na wake zao. Kisa na maana wake zao wanafurahi, wanasema hey, tunashukuru curfew, tunashukuru hii kasheshe ambayo imetokea. Tunashukuru corona. Kisa na maana angalau wazee mko kwa nyumba. Kwa hivyo wewe ukasirike kwa sababu wanasema wazee wako kwa nyumba juu ya curfew. Haya, wengine wamefurahi, wengine wanakasirika, sijui, lakini wengi wamefurahi angalau si father in absentia, lakini baba mwenye yupo, mume ambaye yupo, nashughulika na mke wake, shughulika na familia yako. Haya, huku wengine wakifurahi, wengine wanalia. Haya ndio hayo mpendwa msikilizaji. Kwenye Tangatanga za kwangu ndio hayo basi.